Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe wewe unayenifuatilia. Ubarikiwe wewe ambaye unaangalia kipindi hichi. Naitwa Nabii Jeremiah Emmanuel. Be blessed in Jesus name. Mungu akubariki sana. Kuna andiko leo nataka ni share na wewe. Kuna andiko leo nataka ni share na wewe. Umekuwa ukisikia mara nyingi sana kwa habari ya Daudi kumuua Goliati. Kuna kipindi ambacho Goliati aliyatukana majeshi ya Bwana. Maana yake ni kwamba alimtukana Mungu wa Israeli. Lakini Daudi ambaye alikuwa hana thamani, alikuwa akifanya kazi ya kuchunga, yeye alitumika kuleta ushindi katika taifa la Israeli. Sasa Mungu ili akupeleke kwenye vita kubwa, Mungu ili akupeleke kwenye ushindi mkubwa, cha kwanza huwa anatengeneza kitu kinaitwa CV. CV ni historia, na kabla haujaenda kupigana vita vikubwa, Mungu huwa anakupitisha kwanza kwenye vita ya silini, upate ushindi kwanza silini, baadaye ndo uende kwenye ushindi wa hadhara. Sasa ni hatari sana kuingia kupigana vita ya hadhara na wakati haujafanya practice na Mungu kushinda vita ya siri, ili utengeneze CV. Sasa CV yako ndio itakufanya wewe uweze kushinda vita. Mungu ametembea na wewe katika njia zipi? Mungu anaangalia sana umetengenezaje CV na yeye. Kwa hiyo vitu ambavyo unakwenda kuvishinda unapokuwa silini, uwe na uhakika hata mbele ya watu unakwenda kushinda. Ngoja nikupe mfano wa maandiko, kuna kitu hapo utanielewa. Samueli wa kwanza 17:37 maandiko yanasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ndiye atakayeniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Hakuna aliyekuwa anajua kwamba wakati Daudi anachunga kondoo kuna simba na dubu walikuja, ila Daudi anaelezea CV yake kwamba Bwana aliyeniokoa wakati ninachunga kondoo ndiye atakayeniokoa na Mfilisti huyu. Manake Daudi anatuambia ya kwamba CV is very important. Haiwezekani haujaanza na Mungu kwenye vita, halafu kuna vita inakuja mbele, unataka uoneshe nguvu za Mungu na wakati hauna experience nazo, zinafanyeje kazi? Sasa CV inatuonyesha how God works, Mungu alifanyeje kazi na Daudi, ndivyo atakavyofanya kazi na Goliati. Sasa hii inapelekea watu wengi wanaanguka kwenye vita kwa sababu kuna mambo makubwa wanayataka. Hawajamjua Mungu anafanyeje kazi kwenye mambo madogo. Tayari wanataka kumjua Mungu anafanyeje kazi kwenye mambo makubwa. Hiyo haiwezekani. Hapo tarajia kushindwa. Tarajia kushindwa. Sasa Daudi alikuwa na ujasiri kwa sababu alishamuona Mungu kwenye simba na dubu. Kwa hiyo akatumia CV ile akaiapply mbele ya Goliati, kwa sababu alikuwa anajua Mungu atanisaidia tu. Kabla ya kwenda kuonesha nguvu zako public, lazima ukiwa silini uwe ume experience Mungu anafanyaje kazi. Kabla haujaonyesha, hauja demonstrate power ya Mungu public, lazima kwanza silini uwe ume experience hiyo power, ili unavoenda kwenye public manifestation uwe una uhakika nayo. Ni kama vile wacheza mpira, ni hatari sana kufanyia mazoezi siku ya mechi uwanjani vitu ambavyo haujavifanyia mazoezi.
Ni ngumu sana kuvionyesha uwanjani. Na ndivyo ilivyo hata kwenye mambo ya Mungu pia. Kama hauna mazoezi ya silini, Mungu hajakutokea silini na ukashinda vita, ni ngumu sana kushinda vita public. Kwa hiyo tunaona Daudi anatuambia CV yake wakati akichunga kondoo. Kuna simba walikuwa wanatokea na akaweza kuwashinda. Sasa tengeneza CV na Mungu. Kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo ambayo Mungu ameanza na wewe, usikimbilie kwenye vitu vikubwa. Kabla ya kumuua Goliati, Daudi aliua simba na dubu na chui na mbweha. Nafikiri wengi, nafikiri imeshaanza kunielewa. Kabla ya Daudi kumuua Goliati, alianza kwanza kuua simba, dubu, mbwa, mbweha, chui, fisi ambao walikuwa wanakuja kuwazuru kondoo ambao anachunga. Kwa hiyo sasa Mungu anatenda kazi, Mungu anafanya mambo makubwa kupitia mafunzo uliyoyapata kwenye mambo madogo. Usitake kumuua Goliati wakati haujapita kwenye kuua simba, haujapita kwenye kuua mbweha na fisi, haujapita kwenye kuua chui, haujapita kwenye kuua wanyama waliokuwa wanataka kuvamia hao kondoo. Kumbuka Israeli ni kama kondoo wa Bwana ambao wanavamiwa. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, kitu ambacho Daudi alifanya, akalinganisha Goliati kama wale simba, mbweha na dubu waliokuwa wanataka kuwadhuru kondoo ambao walikuwa wanachunga. Kwa hiyo katika ulimwengu wa mwili Goliati alikuwa ni binadamu, lakini katika ulimwengu wa roho Goliati alikuwa level sawa na dubu na simba ambao Daudi aliwaua. Ndio maana ilikuwa rahisi kwa Daudi kushinda ile vita, kwa sababu tayari ana experience, CV yake inamruhusu kuingia vitani. Ni hatari sana kuingia kupigana vita, kumuua Goliath kabla haujaua simba na dubu. Ni hatari sana, hiyo vita utashindwa. Kwa hiyo kuanzia leo, kubali Mungu akutumie kwanza kwenye mambo madogo. Haya madogo ukiyamaliza, Mungu anakupeleka kwenye mambo makubwa. Vita inahitaji CV. Vita inahitaji experience. Mungu hawezi akakuruhusu wewe ukapigana na mchawi kiongozi, mchawi, yani ukapigana kiongozi wa wachawi, na wakati bado kuna wachawi ndani mwako hujawashinda. Kuna wachawi majirani zako ambao hawana hata vyeo bado hujawashinda. Sasa unapoanza kuwashinda hawa, Mungu anakupeleka kuwashinda hata wale magwiji ambao ni wakubwa, watu wazito. Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza experience. Na Mungu akubariki sana. Ubarikiwe wewe unayefuatilia video hii. Mkono wa Bwana ukawe juu yako. Amen.